Jina naitwa Lister Festo Balegele, katibu mkuu shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kama katibu mkuu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwendelezo wa mkutano huu ambapo imekuwa ikifanyika kwa muda sasa, yamekuja mabadiliko makubwa sana. Makubwa kwa kwamba amefikia mahali anatoa fursa kwa wachimbaji wa Tanzania waweze kupata mashirikiano kutoka kwa wadau wa madini au wadau wa maendeleo kutoka nje ya nchi. Kama mnavyoona au mlivyoshuhudia, mkutano huu umekuwa sasa wa kimataifa kabisa. Mataifa mengi mpaka ya kutoka Ulaya na nchi nyingine za Afrika wameweza kushiriki na nchi za mbali kabisa. Hii maana yake ni nini? Hii ni nafasi sasa ya kipekee kwa sisi wachimbaji wadogo kuweza kupata msaada wa kimitaji, kwa maana mashirikiano ya kimitaji, mitaji ya fedha na uwekezaji, lakini kupata teknolojia mbadala, teknolojia mbalimbali, teknolojia iliyokuwa rahisi na rafiki ambayo sasa inatufuata wenyewe nyumbani badala ya kwenda kutafuta mbali, lakini kubwa zaidi kuweza kupata masoko ya madini yetu, kwa sababu ili kongamano la kimataifa limeweza kuleta mpaka wanunuzi mbalimbali wa kimataifa wa madini. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kipekee, lakini ni nafasi ya sisi kuweza kuelezea kutoka kwa wahusika wenyewe hali halisi ya kichimbaji nchini, umiliki wetu wa leseni zetu, madini yetu ambayo tunayo, ili waweze kutembelea, waweze kuona shughuli zinavyoendelea na kupata uhakika na hali ya usalama na hali ilivyokuwa rafiki ya kufanya biashara Tanzania. Dunia inaona, Watanzania wanaona. Hii maana yake nchi yetu kwa sasa imetulia kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameamua kuwafungulia Watanzania waende duniani waweze kushiriki uchumi wa kidunia, na hii imeleta maana kwamba hao wengine sasa wameamua kuja moja kwa moja kushirikisha wadau wa Tanzania ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana mikutano hii mikubwa imekuwa inakuja na inatufungulia sasa, na tunaamini itakuja mingi zaidi. Maana yake ni moja tu, nchi yetu sasa inaenda kuneemeka, inaenda kupiga mstari kulingana na nchi nyingine ambazo ziko mbio kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wake na kufanya dunia iendelee kuwa salama kiuchumi.
Naitwa Josephat Joseph Mkombachepa, ni mwenyekiti wa DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Hii forum imesaidia sana kwa sababu kwanza imetufanya tukutane na wenzetu wa nchi mbalimbali. Nchi zote za ukanda wa SADC tumekuja kuonana nazo. Na ufunguzi wa hii forum itakuwa sasa ni indaba ya Eastern Zone. East Africa tulikuwa hatuna mikutano mikubwa kama hii, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na sehemu zingine. Lakini sasa hivi hii imekuwa kama key, kama ufunguo wa kufunguka kwanza ndani ya Tanzania na vile vile kupata exposure na nchi zingine za nje ya Tanzania. Sio Afrika tu, hata dunia nzima. Leo tunakuja kuanza kujadili sasa maendeleo ya sekta ya madini kimataifa. Sisi kama FEMATA tulifanya implementation kwenye mambo haya toka muda mrefu. Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu, hata nchi za nje pia tumekuwa na mahusiano nao. Juzi juzi tulienda China kwenda kutafuta wenzetu ili wajue kwamba tunafanya nini. Na uzuri wake ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametushika mkono sana wachimbaji wadogo kupitia mwamvuli wetu wa FEMATA. Na sasa hivi tukitoka hapa tutakuwa tumeiva zaidi.